Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Isaya 19. Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Anasema katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi. Ina maana kabla ya siku hiyo haikuwepo. Amen. Na yale ambayo yanatajwa yatatokea baada ya madhabahu kuwepo, ndicho kinachotokea vile vile katika maisha yako ukiwa serious na madhabahu ikiwepo. Sasa pastor, anafanyaje madhabahu? Kuwa na muda wa kuomba ambao haubadiliki. Sio mara leo umeomba saa 1, mara kesho umeomba saa 5, kesho kutwa hujaomba, mtondogo hujaomba kabisa, alafu tena umekuja umeomba sijui saa 10. Uwe na muda constant. Madhabahu ni kitu ambacho kilikuwa kimewekwa mahali hakisogei. Kwa hiyo muda wako wa maombi usisogee na usisogezwe na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika siku hiyo itakuwapo madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara. Kwa hiyo ina maana kama hamna madhabahu katika maisha yetu, hakuna ishara katika maisha yetu inayemwashiria Mungu kwamba anahitajika aonekane katika maisha yetu. Hakuna madhabahu ya Mungu katika huduma, hakuna ishara kwenye huduma inayemwonyesha Mungu kwamba aonekane. Hakuna madhabahu kwenye huduma fulani, hakuna ishara mbele za Mungu ambayo inamwonyesha Mungu au inamwashiria Mungu kwamba amealikwa mahali pale. Kinachoonyesha kwamba Mungu amealikwa ni uwepo wa madhabahu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nayo itakuwa ni ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Sasa anaposema na ushuhuda, mahali popote palipo na madhabahu lazima kutaanza kulipuka shuhuda mahali pale. Testimony za utendaji wa Mungu zitaanza kuonekana mahali pale. Anasema kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao. Lakini sio watalilia toka hewani, lazima kuwe na madhabahu. Ile madhabahu watamlilia Mungu hapo. Na Mungu yeye hatavutwa na kilio chao, atavutwa na uwepo wa madhabahu. Ile madhabahu itamfanya asikie kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu waoneao, naye atawapelekea mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Kwa hiyo kuna uadimu wa kuokolewa kwenye mambo mbalimbali katika maisha yetu kwa sababu ya kutokuwepo madhabahu ambayo ni ishara na ushuhuda kwa Bwana mahali pale ambapo anahitaji aje akaokoe au anatakiwa aje alete mwokozi. Anasema mstari wa 21, na Bwana atajulikana na Misri. Madhabahu iko Misri, Bwana atajulikana na Misri. Madhabahu iko maishani mwangu, Bwana atajulikana na mimi. Madhabahu iko kanisani, Bwana atajulikana kanisani. Madhabahu iko kwenye jiji, Bwana atajulikana katika jiji. Ili ajulikane lazima kuwepo madhabahu. Huku ilikuwa ni kitu halisi, katika agano hili ni kitu kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kujua kwamba ipo, tuliangalia zile ishara. Kitu gani kinaashiria kwamba ipo? Wepesi wako wa ibada, wepesi wa maombi, wepesi wako wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sadaka haijalishi unaitoa wapi. Huo unaitoa kanisani, unatoa kwenye huduma, unatoa kwa maskini, unatoa kwa wajane, unatoa kwenye uhitaji. Ile sadaka pamoja physically kuna mahali inaenda, lakini inahudumia madhabahu ya kwako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, na watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Kwa maneno mengine, hiyo madhabahu itaanza kuwavuta watu wa Misri, wa mahali pale, waje kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona siku ya Jumamosi iliyopita katika kitabu cha Ezekiel, Mungu alimwonyesha Ezekiel maono ya mto Mto wa maji yaliyo hai. Na maji yaliyo hai ni aina ya uwepo wa Mungu, ni aina ya nguvu za Mungu. Lakini mahali ambapo ulikuwa ni chanzo cha huo mto, mahali ambapo ilikuwa ni chanzo cha hizo nguvu, ni madhabahu ambayo ilikuwepo hekaluni. Kitabu cha Ezekiel 47 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Ezekiel 47 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba. Sasa hii nyumba ni hekalu. Na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba upande wa kusini wa madhabahu. Kwa hiyo chanzo ilikuwa madhabahuni, yanapitia upande wa kusini, yanatokea kwenye mlango unaoelekea mashariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona hata Yakobo anazungumzia jinsi ambavyo maisha ya muombaji yanaachilia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kila mmoja wetu, ndani yetu, unajua au hujui, kama umeokoka, uko ndani kuna madhabahu. Kwa nini? Sisi si hekalu la Mungu? Kwa uko ndani kuna madhabahu. Mahali ambapo ibada inatoka ndani yako, inatokea kwenye madhabahu iliyo ndani yako. Mahali ambapo maombi yanatoka, yanatokea kwenye madhabahu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia ile Yakobo 5:16b tuliangalia, lakini tuangalie tena haraka Jumamosi hii. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa bidii sio kuomba kwa nguvu. Amen. Kuomba kwa bidii ni kuomba huku unajua unafanya nini. Amen. Kuomba huku unajua unafanya nini. Tafsiri Amplified anapozungumzia kuomba kwa bidii, anazungumzia kuomba toka moyoni kwa kumaanisha pasipo kuacha mpaka uone jawabu la kile unachokiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Tafsiri ya neno anasema maombi ya mwenye haki yana nguvu tena yafaa sana. Alafu tafsiri ya Habari Njema anasema sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi. Kiufupi, maisha ya maombi ndiyo yanayoachilia nguvu za Mungu katika maisha ya mtu. Nguvu za Mungu hazitengenezwi na maombi. Nguvu za Mungu zinaachiliwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo popote pale ambapo madhabahu ya maombi iko imara, nguvu za Mungu aliye hai zitaonekana vile vile kwa uimara. Kuna kitu sana nataka nikuonyeshe kuhusu madhabahu katika maisha ya Ibrahim na mjukuu wake. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo 12. Mwanzo sura ya 12. Hapa kuna vitu vingi sana tutajifunza kuhusu madhabahu. Kuna hii habari tu kidogo ya Ibrahim na mjukuu wake Yakobo. Anasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kwa Ibrahim alikuwa na tabia, Mungu akimsemesha, akimpa ahadi, ile ahadi anaijengea madhabahu. Kwa lugha yetu sisi, ahadi hiyo utaendelea kumkumbusha Mungu katika maombi mpaka afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapofanya ibada, ile ahadi ya Mungu katika maisha yako itakuwa ikijirudia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 8, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake huko. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Anasema akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Kwa hiyo alijenga madhabahu, akalitia jina la Bwana, alafu akasafiri akaiacha ile madhabahu. Kwa ile madhabahu ikaacha kuhudumiwa, ile madhabahu ikawa hakuna mtu anasali hapo, Hiyo madhabahu ikawa hakuna mtu anatoa sadaka hapo. Hiyo madhabahu ikawa hakuna mtu analeta ibada hapo. Ilikuwa mahali panaitwa Bethel. Sasa vizazi viwili baadaye, Yakobo wakati anamkimbia kaka yake Esau, ikatokea tu akafika hapo, akafika hapo mahali alipofika ikawa ni jioni, akawa hawezi kuendelea na safari, akakuta kuna mawe mengi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haikuingia kwenye ufahamu wake kwamba uwepo wa yale mawe ni kwa sababu kulikuwaga na madhabahu hapo imejengwa, lakini ile madhabahu sasa imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka mstari wa 14, na tutaruka kwenda mstari wa 16 hadi 22. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi mstari wa 14, alafu 16 hadi 22. Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Sasa pasipo kujua mahali pale alipofika ndio mahali ambapo alijenga madhabahu babu yake Ibrahim. Wewe fikiria, imepita vizazi viwili, lakini kuna vitu vitaanza kutokea pale ambavyo ni matokeo ya ile madhabahu iliyojengwa na Ibrahim. Anasema akaota ndoto. Hebu sema akaota ndoto. Sasa kuna kitu ambacho lazima uwe makini nacho sana na ndoto. Sio kila ndoto iko hivyo. Lakini ndoto ni dirisha. Yaani ni kama dirisha hivi ambalo wewe ulioko kwenye ulimwengu wa mwili huku unaona vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho kule. Ndio kazi ya ndoto. Ndoto ni dirisha linalokusaidia wewe ambao uko kwenye ulimwengu wa mwili huku unaanza kuona vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho kule. Kwa nini ni muhimu kuona vitu katika ulimwengu wa roho? Vitu vinaanzaga kwenye ulimwengu wa roho kabla havijatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata unapoona vitu vibaya, ni vitu vibaya ambavyo vimepangwa na adui ili vitokee katika ulimwengu wa mwili. Sasa pamoja na kwamba unajua kwamba hakuna silaha itakayofanyika dhidi yako itakayofanikiwa, usiposema sawa na neno kwamba pamoja na kwamba kuna mpango huo umefanywa, lakini hakuna silaha itakayofanyika dhidi yangu itakayofanikiwa, kwa maneno yako unazuia kile kitu kwenye ulimwengu wa roho kisitokee katika ulimwengu wa mwili. Ukipuuzia kinatokea kwa madhara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndoto kimsingi ni uwezo wa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu jana nilikuwa nazungumza naye akanishirikisha jambo fulani ambao mtihani fulani ambao wamepitia katika maisha yao, lakini Mungu amewasaidia wakashinda. Nilipomaliza tu kuongea naye ilikuwa ni usiku, mimi nikalala. Nilipolala nikaona ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hawa watu wawili, simba amewatokea, wamemshika yule simba, hawajamuua, wamemfunga mahali, wamemfunga vizuri, lakini hawajamuua. Nikamuuliza, kwa nini hamjamuua? Wakasema kwamba tumemdhibiti hapa, hawezi kufanya chochote. Lakini mimi nikimwangalia yule simba, yule simba kuna wakati atachomoka pale, alafu atakuja atawarudia. Sasa kule kule kwenye ndoto, nikielewa significance ya ndoto, nikaanza kuuliza katika roho yangu, ina maana gani hii ndoto? Ndo nikajua kwamba wanachopambana nacho sasa hivi sio kile ambacho hasa kilisababisha tatizo walilokuwa nalo. Wao wanapambana na tawi, lakini yule simba aliyesababisha hawana muda naye. Na sasa huyu simba atakuja maishani mwao kwa njia nyingine na kusababisha madhara yale yale aliyotaka kuyasababisha kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu leo tuko kwenye maombi ya mfungo, nikasema ngoja tumalize jioni tukifungua, tukishafungua sasa ndo nitawatafuta, alafu niwaelekeze ya wapasayo kwamba wawe makini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna lile andiko anasema kwamba kuweni na kiasi na kukesha. Yaani msijisahau. Kwa Kiingereza anasema be sober, usilewe. And vigilant, usilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Alafu anasema huyo mpingeni thabiti katika imani. Nafikiri kuna mfalme Ahabu alipigana vita akashinda, lakini Mungu akamwambia, akasema usijisahau, mwakani watarudi tena hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini na ndoto. Nisaidie kumwambia jirani yako kuwa makini na ndoto. Usiziogope. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukupewa roho ya hofu, bali roho ya nguvu, upendo na moyo wa nini? Wa kiasi. Usiziogope, lakini zinapoleta taarifa jua jinsi ya kuzishughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alizungumza na Yeremia. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yeremia 1:9-10, angalia pale. Yeremia 1:9 na 10. Na wapendwa, kuna kiwango cha kukabiliana na adui kwa maneno yetu. Amen. Lakini kuna kiwango kizuri sana cha kukabiliana na adui kwa mawazo yetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kuliko tunavyowaza na kuliko tunavyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui kwa mfano, kama kuna kitu kimekuja kwenye ndoto, kimenijia mimi kwenye ndoto, lakini niko kwenye msimu wa maombi ambaye siwezi kuacha kuomba huko ili nianze kushughulika na vita hii, kwa sababu adui ana mchezo huo wa kijinga. Yaani uko una pursue victory kwenye eneo fulani, alafu anakuanzishia vita ili uache huku usipate breakthrough, uhangaike na hii vita. Sasa lazima ujifunze kwamba hiki ndicho unachotakiwa kuomba, hiki unakimaliza kwa mawazo. Yaani kwake yeye aweze kutenda mambo makubwa mno kuliko yote tuwazayo. Kwa huyu unamshughulikia kwa mawazo, huku unashughulikia na maombi. Lazima ujue, na ndio Paulo alipokuwa anasema kwamba silaha za mkono wa kuume na silaha za mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila vita unakurupuka unapigana nayo tu. Kuna vita vingine unavipotezea, maana vinakuondoa kwenye focus. Kumbuka Yesu alipokuwa anaenda Yerusalemu, aliweka uso wake kama gumegume. Amen. Hakugeuka kushoto wala kulia, kwa sababu kuna vita vingine ambavyo vinaweza vikaibuliwa na adui, ambavyo hata ukivishinda umeshindwa, kwa sababu vimekuzuia usiende kwenye upenyo ambao saa yake ilifika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme kwa mfano unaenda kufunga goli, alafu unataka kuleta umaridadi, unaanza kupiga chenga watu hapa. Hata upige chenga madefender wangapi, ukikosa goli umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo unapoenda kufunga goli, haijalishi nani anakuja, focus yako ni kufunga nini? Goli. Kwa hiyo kuwa makini, usipigane vita ambavyo Bwana hajaagiza upigane. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ndoto utaziota na ni kweli, lakini ni adui analeta distraction. Lazima uzielewe. Na namna ya pekee ya kuelewa ni Roho Mtakatifu atakusaidia kuzielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia pale Yeremia 1, nikuonyeshe kitu. Yeremia 1, afu tutarudi huku. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Anasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Sasa leo hii Mungu hata kugusa kinywa. Yesu alitupa namna ambavyo neno la Mungu linakuja kinywani mwetu. Anasema kinywa cha mwanadamu hunena yale yaujazayo moyo wake. Kitabu cha Mathayo 12:34 sehemu ya mwisho ile. Kwa hiyo mimi nitakachofanya ili neno la Mungu liwe kwa wingi kwenye kinywa changu, nitalijaza kwa wingi moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile neno la Mungu kinywani mwake, anasema mstari wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Kwa hiyo neno la Mungu kinywani mwangu linang'oa na kubomoa. Neno la Mungu kinywani mwangu linabomoa na kuharibu. Neno la Mungu kinywani mwangu linaharibu na kuangamiza. Neno la Mungu kinywani mwangu linaangamiza. Anasema ili kujenga na kupanda. Neno la Mungu kinywani mwangu linajenga na kupanda. Kwa hiyo lazima ujue vile vile, unapoona kitu katika ulimwengu wa roho, unapoona kwenye ndoto, kuna vitu vya kuachilia tu matamko. Amen. Matamko sawa na neno la Mungu, kama unavyovuviwa na Roho Mtakatifu, inang'oa kile kitu, inabomoa, inaharibu na kuangamiza.
Amen. Lakini kumbuka vile vile sio kila kitu ambacho Mungu anaahidi unakiombea. Kwa mfano Mariamu alipoambiwa kwamba utapata mtoto, Mariamu hakuomba. Alisema tu iwe kwangu kama neno lako. Alitamka. Alipotamka kilichokuwa halisi kwenye ulimwengu wa roho, kikaja kikawa halisi kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akaota ndoto, mstari wa 12. Anasema natazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi. Hebu sema ngazi. Kwa hiyo sasa katika ndoto anaanza kuona vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho vilivyosababishwa na ile madhabahu ambayo ilijengwa na babu yake Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha kwanza ambacho tunakiona hapa, ngazi. Wakati naamini wakati unakuja hapa ilibidi upande ngazi ili uje hapa juu, si ndio? Ulikuwa hakuna namna, wewe uchezi kung fu, huwezi kutoka kule chini ukaja hapa juu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaangalia sinema na kuziamini kiasi gani, lazima upite kwenye ngazi. Kwa sababu ngazi ndio inatusaidia toka kwenye upeo moja, floor moja, kwenda upeo mwingine, floor nyingine. Kwa hiyo ngazi hapa katika maandiko matakatifu ndio kinachounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kama hamna madhabahu, hakuna kiunganishi kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Na kama hakuna kiunganishi, hapawezi kuwa na traffic, hapawezi kuwa na vinavyopanda kwenda kwenye ulimwengu wa mwili na kwenda kwenye ulimwengu wa roho toka kwenye ulimwengu wa mwili, na haviwezekani kuwa na vinavyoshuka toka ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Kilichosababisha hii ngazi ni uwepo wa hii madhabahu mahali hapa. Na japokuwa imevunjika kwenye ulimwengu wa mwili, imevunjika na kuharibika, lakini bado ilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Sababu ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Fuatilia katika maandiko matakatifu, kila mahali Mungu alipojifunua kwa jina fulani, kuna madhabahu ilijengwa. Madhabahu ilijengwa, akajifunua kwa jina hilo juu ya hiyo madhabahu. Kwa sababu madhabahu ndio inatengeneza hiyo ngazi. Amen. Anasema ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Kwa hiyo inawezekana madhabahu yako ina siku tatu. Ncha ya hiyo ngazi imefika wapi? Yaani imejenga mpaka wapi? Sio, haimaanishi kwamba eti nimeanza madhabahu leo basi kuna ngazi inafika mpaka mbinguni hapo hapo. Wakati unapoendelea kuomba, wakati hiyo madhabahu unapoendelea kuihudumia, ndivyo ile ngazi inavyozidi kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ncha yake yafika mbinguni. Anasema tena, tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Sasa malaika wa Mungu wanapanda kupeleka maombi, wanashuka kuleta majibu. Sasa ondoa kwenye ufahamu wako kwamba malaika wana mabawa. Nisaidie kumwambia jirani yako, malaika hawana mabawa. Bwana Yesu asifiwe. Wenye mabawa wanaitwa maserafi. Kitabu cha Isaya sura ya 6. Maserafi wana mabawa 6. Mawili wanafunika nayo uso, mawili wanafunika nayo miguu, mawili wanaruka. Malaika ni kama tulivyo sisi. Na ili watoke juu kuja chini wanahitaji ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tuma jibu, tuma jibu. Nataka malaika waje avunjikie miguu chini huku. Ngazi iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka atume jibu, lakini hakuna ngazi. Toka siku ya kwanza Daniel anaomba, maombi yake yalisikiwa, jibu liliachiliwa. Lakini kwa nini halijafika? Ngazi. Ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Ila Daniel akaendelea kuomba kwa siku 21. Baada ya siku 21 ngazi ikapiga juu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja malaika mwingine akamsaidia, Gideon akapita, Gabriel akapita, Mikaeli akabaki. Nisaidie kumuuliza jirani yako, vipi ngazi yako? Ngazi, ngazi, ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunavisoma hivi vitu, tunasema hii ni agano la kale. Hii sio Torati. Hii ni ya baba yetu Ibrahim. Huu ni ujuzi wa ulimwengu wa roho. Lazima unaposoma maandiko ya agano la kale ujue vipi ni Torati na vipi ni ujuzi wa ulimwengu wa roho. Hebu sema ujuzi wa ulimwengu wa roho. Na huo ujuzi wa ulimwengu wa roho haujawahi kubadilishwa na maagano. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tu huku kwenye hili agano tunakuwa empowered kwa namna ya ajabu sana kutumia huo ujuzi wa ulimwengu wa roho to our advantage. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Anasema na malaika wanapanda na kushuka. Kwa hiyo ngazi, hiyo madhabahu inatengeneza ngazi. Lakini kitu kingine ambacho hiyo madhabahu tunaona ilitengeneza mstari wa 13, na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Kitu kingine ambacho ilitengeneza pale, ilitengeneza mlango. Watu ambao kwenye mambo ya sayansi ya mawasiliano, ilitengeneza gateway, mlango wa kupitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawasiliano yakitaka kwenda nje ya nchi hayatoki kwenye simu yako yakaenda moja kwa moja nje ya nchi. Yanatoka kwenye simu yako yanaenda kwenye mnara, yanatoka kwenye mnara, yanadakwa na mnara, yanafika kwenye service provider wako, yakitoka kwa service provider yanaenda Mwenge pale kwenye ile dishi ambalo linapeleka mawasiliano ya kimataifa. Afu kuna gateway ambayo tunapitia Israeli. Hata kama unapiga Burundi hapa, inaenda inapitia Israeli alafu ndio inarudi. Kwa hiyo madhabahu inatengeneza gate, inatengeneza njia ambayo mawasiliano yatapita kwenda kunakohusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anafungua pia mlango katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema Mungu akazungumza naye. Kwa hiyo ina maana kwamba madhabahu inapokuwepo katika maisha yako ni rahisi sana kuisikia sauti ya Mungu, rahisi sana kusikia maelekezo ya Mungu, ni rahisi sana kusikia Mungu akiwasiliana na wewe. Na akamwahidi kwa habari ya uzao wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu ni muhimu mno katika maisha ya kwetu. Na kama tunataka huduma ya maana iende mahali popote, lazima maombi yawe ndio huduma ya muhimu kuliko huduma zingine zozote ndani ya kanisa. Sio lazima iwe inahudhuriwa na watu wengi kama huduma zingine zozote, lakini iwe ndio ya muhimu kuliko huduma zingine zozote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa kadiri tunavyoihudumia, tunavyohudumu kwa njia ya maombi, kwa kadiri hiyo hiyo madhabahu ya kanisa la Mahali Pamoja, lakini vile vile katika maisha yetu inakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia katika historia za uamsho, kila wakati uamsho ulipotaka kutokea, Mungu alipitia kwenye madhabahu ambayo iliinuliwa mahali fulani, watu wakawa wakiomba, alafu akapitia hapo ili kuweza kuleta uamsho. Uamsho wa kwanza wa Afrika Mashariki, uamsho wa kwanza wa Africa Mashariki ambao ulitokea miaka 1890 huko, watu walikuwa wanaomba, alafu Mungu akaonekana. Uliotokea kwenye miaka hii ya 60, 70, 80, kulikuwa na missionary mmoja Mwingereza alikuwa anafanya kazi, nafikiri ilikuwa ni Rwanda. Alikuwa anafanya kazi Rwanda, Mwanglikana. Kulikuwa na hospitali ya Kianglikana Rwanda, lakini alikuwa ameenda kama daktari missionary kule Rwanda. Lakini kafika mahali akachoka. Akachoka kwa sababu unajua mtu anapofanya kazi ya taaluma kama missionary kunakuwa na vita vingi sana vya kiroho, kwa sababu anaileta injili kupitia hiyo taaluma. Hiyo taaluma inakuwa kama kifuniko, lakini kwa njia ile taaluma analeta injili. Akaamua kwenda kupumzika Uganda. Akaenda kupumzika Uganda. Sasa kule Uganda kuna hospitali kubwa nyingine ya Kianglikana iko pale Kampala na iko kwenye kilima. Sasa akaamua aende, alipofika Kampala aende kwenye hiyo hospitali kwanza ili aseme kwamba amefika, alafu kutokea hapo ajue ni wapi anapumzikia. Kuna mchungaji mmoja wa Anglikana akawa anatoka hapo hospitalini. Alipomwona mzungu anakuja, akazima pikipiki yake kwanza, akasubiri yule mzungu aje. Yule mzungu alipokuja, yani wamesalimiana tu, kitu cha kwanza yule mzungu alichosema alipomwona yule mchungaji amevaa kola, akajua kwamba huyu ni mchungaji. Akasema siridhishwi na hali ilivyo katika kanisa la Anglikana. Yule mchungaji kumbe ndio kitu hicho kinamchoma moyo. Akasema na mimi siridhishwi kabisa na hali ilivyo. Kumbe na wewe uko hivyo hivyo. Akasema nitakaa nyumbani kwako. Kwa hiyo akakaa nyumbani kwa yule mchungaji kwa siku tatu. Lakini katika hizo siku tatu wakaingia katika maandiko kuangalia, kwani maandiko yanasemaje kwamba kanisa linatakiwa liweje? Wakaona kwamba kanisa linatakiwa liweje. Wakaanza kuomba. Na waliomba kwa siku tatu, na walipomaliza kuomba hamna kitu chochote kilitokea baada ya maombi yao. Yule mzungu akajisikia ametiwa nguvu kwa upya, akarudi Rwanda.
Unajua uamsho wa Afrika Mashariki kiufundi ulizaliwa Uganda, lakini ulitiwa nguvu Rwanda. Yule daktari aliporudi Rwanda, wakati anatibu, akija mtu ambaye ana kesi ngumu kuliko ambavyo angeweza kuihudumia, anamshuhudia habari za Yesu Kristo. Katika kumshuhudia habari za Yesu Kristo, kabla yule mtu hajaitikia, yule mtu anajazwa Roho Mtakatifu, yule mtu anapona, alafu anaokoka. Yaani ikaanza tu vile vile kidogo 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 ikalipuka. Na uamsho wa Afrika Mashariki ni uamsho wa pekee ambao umeenda kwa muda mrefu kuliko uamsho mwingine wowote dunia nzima. Umejirudia mara tatu, sasa inaenda kuwa mara ya nne. Ndio uamsho wa pekee ambao umejirudia. Ulitokea mwaka 1890, ukaja tena miaka 20, miaka 60, 70, 80, alafu tena ukiangalia ile cycle ya miaka 40 40, tuko kwenye msimu wa kulipuka tena kwa huo uamsho. Na ukifuatilia ndani ya kanisa la Kianglikana, kuna maombi ambao wanayafanya, wanakutana Uganda, wanakutana Kenya, Burundi, Rwanda. Kuna maombi wanayofanya, wanataka kuchimba upya visima vya Ibrahim vilivyozibwa. Wanataka uamsho uje tena. Bwana Yesu asifiwe. Aliye makini kwenye ulimwengu wa roho anajua kwamba Mungu anasema. Mungu anazungumza kwa habari ya uamsho. Mungu anazungumza kwa habari ya visitation. Na ndio maana maombi ghafla yameanza kuzaliwa, kwa sababu huu ndio mwanzo wa utungu. Ndio mwanzo wa nini? Wa utungu, utungu wa uzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labor ward ambayo ndio inazalisha hivi vitu ni madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ule uamsho, unajua ule uamsho hausikii sana Wapentekoste wakiuzungumzia kwa sababu haukuwa wa Wapentekoste. Na kwa sababu ya ubaguzi wa kidhehebu na kidini tumenyamaza. Iko kana kwamba kazi ya Mungu katika nchi yetu ilifanywa na uamsho uliotokea Azusa, California mwaka 1905, ukaja kwa njia ya Assemblies of God, ukaingilia Malawi, ikapitia Mbeya, ndo umelipuka katika nchi nzima, au ukatokea Sweden ukaingilia Tabora, au ulitokea kwa Moravian Ujerumani. Hawazungumzii kabisa hii Anglikana, lakini wa Anglikana ndo umekuwa na mguso mkubwa wa kubadilisha mpaka jamii ya Waafrika Mashariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ni ya Waanglikana haizungumzwi. Lakini ukianza kuchimba kwenye historia ndio utakuta hicho kisima ndio kilimwaga maji mengi ya uamsho kuliko kisima kingine chochote. Kina kulola matokeo ya uamsho wa kanisa la Anglikana Mwakasege baada yake, matokeo ya uamsho huo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na ndio uamsho wa pekee ambao ulifumuka toka watu wa Afrika Mashariki. Pamoja na kwamba kanisa la Kianglikana lililetwa kwetu na Waingereza, lakini hiyo revival ililipuka toka indigenous believers, ililipuka toka kwa waamini wa kutoka humu humu Afrika ya Mashariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini kwamba uamsho ambao unakwenda kuja nao utakuwa na socio economic impact ile ile na political impact ile ile ambao uamsho wa miaka 1890, 1920, 1960, 70 na 80 ulikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa sababu ya muda wetu tulisema tutatumia saa moja tu kwa ajili ya fundisho, afu masaa matatu kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo tutakavyoenda kwanza, tutaenda mbele za Mungu kwanza kwa shukurani. Amen. Na tutakaposhukuru sasa, tutakuja sasa, tutaanza kukubaliana katika maombi. Kumbuka leo tumefunga, lakini leo ni siku kunyenyekeza mbele za Bwana. Tunataka tumuone Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anawahitaji wanyenyekevu. Anahitaji watu ambao wanajua kwamba wao wenyewe hawawezi. Wanahitaji msaada wake. Watamtaka yeye na watazitaka nguvu zake. Na kama unasoma vizuri kinachoendelea katika historia ya utendaji wa kazi wa Mungu duniani, majenerali wanaondoka moja baada mwingine kwa sababu kuna phase mpya inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina Dr. Morris Cerullo ndo alikuwa kama wahubiri wa mwisho wa healing revival ya miaka 1950, ambao walitembea sana na uamsho wa uponyaji. Ndio kama wa mwisho mwisho. Ukiangalia kina Benny Hinn ni wazee, kunatakiwa kufumuke kitu kingine kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika uamsho huu unaokuja, moja ya vitu ambavyo vitatushangaza sana katika vinywa vya watoto wachanga, kuna vitu Mungu atavifanya kupitia vinywa vya watoto wachanga.
Watoto ambao hawajajifunza hata kusema baba mama. Andika hiyo, kumbuke. Ataanza kuwatumia, watazungumza. Hawajajua kusema baba, hawajajua kusema mama, lakini watazungumza oracle za Mungu, watazungumza mausia ya Mungu kwa kiwango na kipimo cha kutisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka maombi yafanyike. Amen. Tukiona pastor anasisitiza maombi ni kitu serious kweli kwenye saa hii. Na movie itakapokuja, wale ambao hatuombi, yani tutakuwa tunaona kama movie inatuvuruga, tutashindwa kwenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi linapokuwa linatembea, linapokuwa unatembea, hulidandii tu pupu, unaanza kwanza kukimbia nalo, uwe na spidi sawa nalo, alafu ndipo unalidandia. Ukilidandia wakati linapita, ushuhuda utauleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kukimbia nalo, uwe na spidi nalo. Hebu sema kukimbia nalo, uwe na spidi nalo. Hata unaposhuka kwenye basi nalo tembea, kaka dada, hushuki kama unaposhuka kwenye basi lililosimama. Hushuki tu vipupu. Utatuletea ushuhuda. Una nani, unakuwa kama vile una nani, unaliruhusu likupeleka alafu unaliachia alafu unakimbia nalo. Na ndio maana lazima tuombe, tunaanza kuomba mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mtoto, unajua yule mtoto bado sijaelewa sayansi ya kina mama kujifungua. Yule mtoto unajua sio contractions zinasababisha mtoto aanze kwenda. Mtoto anaanza kwanza yeye, alafu ndo ana induce contractions ndani ya mama. Anaanzaje, anaanza nini? Bado sijaelewa pale. Lakini sio kwamba mama anaanza kugua utungu ndo mtoto anaanza kusogea. Mtoto yeye ndo anaanza, alafu mama anaanza kusikia utungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaifuatilia alafu nitakuja kuielezea vizuri kwenye maombi Jumapili, Jumamosi inayokuja. Kwa sababu hiyo ni sayansi, sio kiroho, ni sayansi. Lakini fahamu kwamba maombi yanafananishwa na mama kujifungua mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Mika akamwambia Israel, taabika, ona utungu ili uzae. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuwe makini, nisaidie kumwambia jirani yako kuwa makini. Vitu vinavyouma vinavyoachiliwa maishani mwako sasa hivi usihangaike kuviombea. Amen. Endelea kuomba kwa ajili ya hiki kitu. Hivi vitu vinavyouma vinavyoachiliwa maishani mwako vimeachiliwa ili ndio uumie, lakini utaabike sio ili yale maumivu yaondoke. Utaabike ili uzae kile ambacho maumivu yanataka kizaliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii vita ya pembeni akianzisha adui, we ipotezee. Endelea kuomba mpaka hiki kitu ambacho Mungu anataka kizaliwe kiweze kuzaliwa. Hebu twende mbele za Mungu tumshukuru Mungu, alafu tutarudi tutaanza kukubaliana point kwa point kwa point, na Mungu atusaidie.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.